Furaha ya mashabiki wa Barca leo imekuwa ni urejeo wa mwamba mwenyewe kwenye eneo la katikati, moja kati ya CDM za kuzungumzwa kwenye kikosi cha FC Barcelona, Pablo Gavi. Kwanza mara baada ya kurudi tu jamaa akavishwa ule usinga wa kapteni begani mwake, si mchezo. Na vijana FC Barcelona kwanza wameondoka na hat-trick hilo leo, ambaye ni Raphinha akapiga penati mbili ambazo hizo penati zote zilisababishwa na moja kati ya fullback nguli upande wa kulia au kushoto, popote unamweka Joao Cancelo. Jamaa amepiga sana kazi humo ndani akihusika kwenye mabao matatu, mawili akitoa hizo penati, lakini pia hilo moja lilifunga yeye mwenyewe, si mchezo. Ndio maana Barcelona alikuwa anamtaka huyu jamaa aje kuongeza nguvu kwenye dirisha dogo la usajili. Walishaona kuna kitu kinahitajika kwenye upande wa kushoto huku, si mchezo. Sasa vijana FC Barcelona mara baada ya ushindi ni pointi 4 clear dhidi ya Los Blancos Real Madrid ambao wana struggle kweli kweli ku close ya kwa gap. Na kama ni pointi chache sana pointi 4, lakini kwa FC Barcelona ni nyingi mno mpaka waje wafungwe wasale, si mchezo. Kwa hiyo humo ndani Lamine Yamal pia aliingia substitution japo leo hajahusika kwenye mabao, lakini naye pia aliweza kuonekana uwanjani, japo Pablo Gavi pia urejeo wake umefurahisha sana mashabiki wa FC Barcelona, bila kusahau ni ushindi mnono wa chuma 5-2, na huu ni kama kisasi kwa sababu game ya kwanza Barcelona alipoteza kwa vijana wa Sevilla hawa, si mchezo. Kwa hiyo vijana wa FC Barcelona, Dani Olmo, lakini pia Joao Cancelo humo ndani, bila kusahau Raphinha, naweza nikasema to the world na Clan Sports pia to the world.